Mtaniita mwenye heri, kwa kuwa Mwenyezi Mungu amenitendea makuu. Jina lake ni takatifu. Huruma yake kwa watu wanaomcha hudumu kizazi hata kizazi. Amefanya mambo makuu kwa mkono wake, amewatawanya wenye kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Amewashusha wenye vyeo kutoka viti vyao vya enzi, akawakweza wanyenyekevu. Wenye njaa amewashibisha mema, matajiri amewaacha waende mikono mitupu. Amempokea Israeli mtumishi wake, akikumbuka huruma yake.
Mwanao alionja taabu na dhiki ya kuwa mbali na nchi yake.
Wakumbuke wale wanaolazimika kuishi mbali na familia zao au mbali na nchi zao.
Uwajalie marehemu pumziko la milele.
Wakusanye watu wako wote mbinguni.
Tunapongojea ujio wa utawala wa Mungu, tusali kama alivyotufundisha Baba yetu.
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Bwana, udumishe hai katika taifa lako mwamko ule uliompatia askofu wako Mtakatifu Karolo Borromeo. Uliunde na kulifanya upya kanisa lako mpaka lifanane na Kristo na kuonyesha ulimwengu hali halisi ya Kristo. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu.